Ladies and gentlemen, ni uchungu ulioje kwa familia, ni uchungu ulioje kwa mtu anayemfahamu, ama ni uchungu ulioje kwa bwana wa familia ama kwa bibi wa familia. Kiukweli ni huzuni kubwa sana ambayo mpaka mimi mwenyewe naipata, kwa sababu nimepatana na certain video ambayo inaashiria mwanamke alikuwa ashaolewa na basi baadaye akaweza kufariki siku chache baada ya ndoa yake ama siku chache baada ya harusi yake alikuwa ashaifanya. Wallahi it's so sad, lakini sasa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na siku zote hakuna kifo ambacho tunasema ni kifo ambacho kimekuja ni kifo cha ghafla ama ni kifo ambacho tumekitarajia. Siku zote tuliambiwa ama siku zote tunajua kwamba kifo ni ghafla siku zote, kwa sababu hakuna mtu ambaye yajua next step ama kile kitu ambacho atakifanya baadaye immediately ataweza kufariki. Nafikiria kwenye comment after kuona hii video, watu wengi sana walikuwa kwa zile za mbona ghafla ama mbona hivi, mbona si tungejua. It's not possible na it's not easy. Sisi letu ni tutahuzunika kiukweli, kama binadamu lazima uhuzunike, kwa sababu utasikiaje wewe ukivaa viatu vya familia ya huyu mwanamke ama familia ya huyu mume ambaye alikuwa shamuoa, ya kwamba mmefanya harusi, mmemaliza, mmesherekea, watu wamekuja, wameenjoy, alafu something happens. Alafu sasa ukisikia stories za ndani ndani ama wale wenyewe ndani ndani wana family watakwambia kwamba hata kuna ndugu yake pia ambaye bado yuko mochari hajaweza kumzika, of which kuna there are some things and issues ambazo zili happen hapo, ndugu yake naye pakafariki, alafu naye mwenzake ambaye ni dada yake ambaye alifunga harusi juzi tu maskini naye pia akapita, ndio hivyo akaenda na it is what it is, guys, it is what it is. So ni sisi ambao tumebakia sasa tujifunze na kile kitu ambacho kimetokea na tujue ya kwamba kifo kiko popote pale ambapo tunatembea. Siku zote tunaambiwa tunatembea na kifo popote pale ambapo tunaenda, na siku zote huwa tunaambiwa there's a time ambapo tunaambiwa yale maisha uliyoyaishi unafaa uyaone ni marefu sana kuliko yale maisha ambayo unafikiria utaishi. Yani zile vitu ambavyo ulipitia ama kutoka uzalio, yale maisha yote, miaka yote uliokuwa ukiishi, wafaa uichukulie ni mirefu sana. Kama una miaka 20, wafaa ujue ile miaka 20 ya nyuma iliyopita ni mingi zaidi kuliko ile ambayo unayokuja, na hujui kama utafikisha ile miaka 20 utai double ama ndio pale tayari tayari. Unajua zamani kwa tumezoea kwamba watoto hawafariki ama watu wa vijana hawafariki, ambao tulikuwa tumejua, tulikuwa tumezoea ni kwamba mtu akiwa mzee kama miaka 70 80 yuko kuendelea, tutajua yule amekaribia na kifo ama yule ndio amekaribia na mauti. Lakini siku hizi unapata mpaka vitoto maskini ametoka kuzaliwa leo, kesho amefariki. Mtoto na miaka 2 3 amefariki, miaka 15, miaka 20, 30, 40. So sasa hii kifo kiko popote pale, yani popote pale. Na sasa kama pale zamani pia kwa tulikuwa tunadhania kwamba lazima mtu aumwe, yani in a way that mtu akishafariki uliza alikuwa yumwa na nini jamani, waambiwa eh bana, alikuwa yumwa na hivi na hivi na hivi. Siku hizi si hivyo tena. Siku hizi unapata unauliza alikuwa anaumwa na nini, naambiwa alilala akiwa mzima tu akafariki. Ama ni kichwa tu, kwa yumwa na kichwa, kwa lalamikia kichwa, maskini akajituliza, kumbe ndio hivyo, bye bye. Wasikia basi anatoka hapo sasa hivi na pikipiki, alikuwa yuendapo stage, ndio hivyo akapata ajali na ndio hivyo, bye bye. Wasikia ameenda baharini bana, akaenda na ndio hivyo, kwenda baharini ndio hivyo, akaenda hajarudi tena. So maskini yani sahi yani da mazee, yani kwa kiukweli kabisa tukiongelea serious, there's a time mpaka wewe mwenyewe unaweza fikiria. I need you guys to think of it, kwa sababu watu tunasema once ukiketi ukifikiria umauti kesho yako, kwa sababu kila mtu lazima aonje umauti. Kulu nafsi dhaikatul mauti, lazima kila mtu aonje umauti. So once ukishafikiria umauti, my friend, my sister, wallahi way of living yako lazima utaigeuza. Yani vile ambavyo unaishi sahihi, vile ambavyo unajiona uko uhuru sahihi, vile unavyojiona kwamba uko na time sahihi, vile unavyojiona kwamba una vitu vingi ambao haujavicomplete, unafaa uvi accomplished within certain period of a time. Wallahi I'm very much sure change. Mimi kitu ambacho nasema, if you are capable of doing something to someone, do it now. Don't say that I'm gonna do it tomorrow. Kama uko na uwezo ama uko na nia ya kumfanyia mtu kitu, kifanye sahihi ama kifanye sahihi hiyo hiyo ambayo uko na uwezo. Usiseme nasubiria siku fulani nitafanya, ama useme siku fulani ikifika nitafanya, kwa sababu hiyo siku haina uhakika. There's no 100% ya kwamba ikishafika hiyo siku utakuwa hai. So if you want to do something, just do it immediately. Watu wengine wana ile na si discourage watu wasiweke pesa bank, na si discourage watu wasisave pesa, but I always say that Whenever you have certain amount ambayo unataka kuinvest kwa mzazi wako ama kwa ndugu yako, kwa mtoto wako, kwa mtu yoyote yule, usiseme acha nisubirie mpaka certain time ndio niende nikaminvest. If you are capable of sending that money to that person ili zimsaidie at that period of time, do it immediately, kwa sababu huwezi jua ile time ambayo unasema isha. Watu wangapi ambao familia zao washapoteza mama yao, baba yao, ndugu zao, watoto wao, afu nasikia mtu anasema laiti ningejua nisingefanya hivi na hivi na hivi na hivi, ama mtu nilikuwa nishamfanyia hivi na hivi, nilikuwa nishampangia hivi na hivi, maskini ndio hivyo, haitawezekana kwa sababu ashaaga tayari. So mazee, hiyo ndio maisha ambayo iko sahihi. Mimi nakushauri wewe na pia bado najishauri nafsi yangu mwenyewe, kwa sababu haimaanishi kwamba mimi am doing the correct thing regarding this one, but ni kitu ambacho tunafaa tujikumbushe mara kwa mara, kwa sababu hakuna mawaidha mazuri na hakuna kitu kizuri ambacho mtu atakuja atakushauri kama mtu ambaye hajakushauri kukukumbusha siku yako ya mwisho, siku yangu, siku zetu za mwisho, kwa sababu mwisho wa siku lazima ujiangalie hivi, ujue ya kwamba ipo siku nitatoka kwenye hii dunia, ipo siku, japo mimi na wewe hatujui siku zetu itakuwa ni gani, wala hatujui hiyo siku itatupata tukiwa tuko wapi, na haimaanisha kwamba endapo itatupata tutakuwa tumejitayarisha vipi. Automatic lazima tujitayarishe at the same time, kwa sababu we don't know the date, exactly day, exactly year, exactly place, exactly whatever we're gonna be doing that time. Hatujui, ndio maana tuambiwa kila wakati tujitahidi kwa uwezo wetu tuweze kufanya mema. Kwa sababu gani? Ni vyema zaidi umauti ukupate wakati unatenda jambo jema rather than umauti ukupate wakati unatenda jambo ovu. You can just imagine umauti unakupata uko juu juu ya mwanamke ambaye Subhanallah, maskini sitaki kumalizia, lakini I guess you guys you understand my point. And it is what it is. This is KG Chipande. Please make sure that you subscribe, like and share the video.